Halo, habari za leo. Karibuni Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Karibuni sana. Mada ya leo nataka nizungumzie siku niliyoacha maokoto au kipindi nilichoamua kuacha maokoto nyuma. Hii ilikuwa ni mwaka 2007 ndipo nilipoamua kurudi nyumbani Tanzania na kwenda kustaafu. Kwa hiyo nilistaafu under medical grounds, kutokana na ushauri niliyokuwa nimepewa na madaktari bingwa ambao walikuwa wananihudumia kipindi hicho nyumbani. Sasa kwa sababu mojawapo ilikuwa nimefanyiwa operation ya fibroids ambayo waliifanyia ndani kwa ndani. Kwa hiyo nyumbani niliporudi zile fibroids ni kwamba zikawa zimeshakuwa scattered. Kwa hiyo daktari akaniambia kwamba wakati ule walikuwa bado hawajaboresha kama ambavyo wameboresha sasa hivi. Kwa hiyo wakanishauri tu kwamba ni vizuri urudi tu kule ulikotoka, ulikofanyiwa huu upasuaji. Alafu pili, kuna line 1 na line 2 kwenye matibabu ya VVU. Kwa hiyo wao pia wakashauri kwamba wale ambao wanakuwa wameshakaa nje wanaporudi nyumbani kidogo ilikuwa inawapa changamoto kwa sababu inabidi wabadilishe hizo line. Mimi nilikuwa sijui kwamba katika kutibu kuna line 1 na line 2. Lakini kwa sababu mimi sio pia mtaalamu wa afya, sitaki niingilie huko ndani ili nichanganye watu. Hapana. Na hii ninazungumzia ni mwaka 2007. Sasa hivi ni zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo kuna maboresho mengi sana ambayo yamefanyika katika upande wa huduma za afya. Kwa hiyo nikaandika barua ya kustaafu. Kwa kweli sio kwamba nilikuwa nafurahia kustaafu, hapana. Kwangu pia nilikuwa naumia. Na sasa niseme ukweli tu ni kwamba nilijifungia ndani katika kipindi cha mwezi mzima. Nilikuwa nikitoka tu na kwenda hospitali, napewa ID zangu, ninarudi nyumbani, ninajifungia. Hata mtu angekuja kugonga, sifungui. Nakumbuka jirani yangu AM, sitaki kutaja jina lote kabisa, AR, alikuwa anakaa ground pale chini kwangu. Alikuja akajaribu pia kuzungumza na mimi ni kwa nini nastaafu na nini. Lakini tayari nilikuwa nimeshaamua kwamba ninastaafu, na pia sababu nyingine, mtoto nilikuwa naye huku na alikuwa kwenye kipindi cha uteenager. Sasa wale ambao mnaishi huku, kwa kweli ina changamoto sana umwache mtoto huku alafu urudi nyumbani ukakae, wakati huku huna nyumba, huna mahali popote pa kumuweka. Yaani mnaishi tu, mnabeba mizigo tu, ni watu wa kuhama kila baada ya miezi 6. Unaona? Basi kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni sababu mojawapo, na alikuwa anafanya mitihani ya GCSE na ambayo ni mitihani ya muhimu sana katika nchi hii. Basi akaja tena jirani yangu ambayo tulikuwa tuna mlango unatazamana, na yeye akazungumza, akanipa ushauri kwa nini naacha kazi. Kwa kweli ikashindikana. Ofisini kule pia upande wa auditing pia na wao faili walikaa nalo. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa nataka niondoke nirudi, nilikuwa naona kama wananichelewesha. Unaona? Lakini wale watu walikuwa na nia njema kabisa na mimi. Unaona? Yaani wanauliza kwani mwajiri ameshindwa kumtibu? Mwajiri ameshindwa kumhudumia mpaka amue kuondoka kurudi huko? Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo wanatumwa watu mbalimbali kuja kuzungumza na mimi. Unaona? Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimeshaamua, kwa hiyo sikusikiliza la mtu, nilikaa kimya, nikasimama tu kwenye maamuzi niliyokuwa nimeyafanya. Na hii imenisaidia kwamba mpaka sasa huwa simlaumu mtu yeyote yule kwamba wewe ndio uliyenipa ushauri, mimi pengine nikaacha kazi, pengine sasa hivi labda ningekuwa na maokoto yangu, ningekuwa hivi na hivi. Hapana, huwa silaumu mtu. Kwa hiyo nimekuja na hii topic makusudi Ili mtu yeyote unapoamua kufanya maamuzi, fanya maamuzi wewe mwenyewe. Hata kama utapata ushauri kutoka kwa watu tofauti tofauti, lakini maamuzi ya mwisho unayo wewe mwenyewe. Na unapofanya maamuzi yako wewe mwenyewe, hauwezi ukamlaumu mtu yeyote yule, hata kama mambo yatakwenda mrama. Unaona, hasa hasa mambo yanapokwenda mrama, huwezi kumlaumu mtu yeyote yule. Mambo yakienda vizuri, utashangilia, lakini yakienda mrama au yakienda makando kando hivi, basi unaanza fulani ndiye aliyenipa ushauri, fulani ndiye aliyeniambia. Hapana, fanya maamuzi wewe mwenyewe. Kwa hiyo mwishowe faili ikabidi litoke sasa, liende uhasibu, wanipigie mafao yangu, basi nikastaafu. Lakini wale wengine ambao niliwaambia kwamba kama mna matatizo kama ya kwangu, nendeni tu muweke wazi, unaona, ili nini msipoteze haki zenu, unaona. Lakini ni kazi ngumu sana, mtu kama hujawahi kuwa wazi kwenda tu kuweka kitu moja kwa moja kwenye faili, sio kazi rahisi, unaona. Kwa hiyo hao pia ilikuwa ni changamoto. Sitaki kuzungumzia habari ya mtu mwingine, watu wengine, lakini fanya maamuzi wewe mwenyewe ili kesho na kesho kutwa usimlaumu mtu yeyote yule. Hii ndiyo historia yangu inaendelea, jinsi nilivyoacha maokoto nyuma, nikakimbia kuja kulea VVU. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena Pedals. Msisahau kusubscribe, msisahau kucomment, msisahau kulike na msisahau kushare video hii kwa watu wengine. Karibuni tena.